Mimi I believe alisema Jeff hapa. Hivi mwalimu anamchukia Chama?
Na mimi unajua nilichokuwa nataka nikuongezee.
Anamchukia kwa sababu gani? Mimi I believe inawezekana mwalimu amemwangalia Chama akasema huyu kazidiwa.
Yes.
Huyu fitness, yani tunasema ni fatigue iko kubwa.
Fatigue iko kubwa.
Sawa. Kwa cha kufanya huyu ni mtoe, nimuingize mtu ambaye anaweza kuifanya kazi ile kwa wepesi zaidi, na kila binadamu ni tofauti na mwingine.
Tunapishana.
Sawa. Kwa mwili wa binadamu huyu na binadamu huyu ni tofauti, hata mkifanya mazoezi yanayolingana, lakini kila binadamu, everybody is unique.
Kwenye hilo la Chama ukiacha kuchoka, yani nitaka niongezee hapo, ukiacha kuchoka, labda huenda mwalimu mpira anaotaka yeye imekuwa ni tofauti na Chama.
Nani Tunu? Hapana Tunu, hapana. Mwalimu mpya anakuja. Statistics, kitu cha kwanza anakuja kuchukua takwimu za wachezaji wote. Hivi do you think, narudia tena, do you think yule mwalimu hajui mchezaji gani mpaka sasa amekuwa katika timu ametoa mchango mkubwa wa kuifanya timu ilipofika hapa kama Chama?
Anazo, atakuwa na
Taarifa hana.
Itakuwa
ripoti anazo.
Anakuja na anafika jana,
mwalimu aina gani
Haiwezi kuacha tu anazo.
anashifika jana, mechi ya jana ya kwanza ya ligi, anakuta Chama anakabidhiwa tuzo ya nini?
Yeah,
ya mchezaji bora?
Ya msimu ya mwezi
mchezaji bora.
Uliopita.
uliopita.
Na kocha pia, na kocha bora anatoka hapo hapo.
Huyu ni outstanding performer katika mafanikio ya timu mechi hizo tano zile zilizopita. So there's something. Sio tunakaa ukija unapiga kelele unasema kwamba sijui unajua mwalimu kamchukia. Anamchukia wapi?
Chukia kwa sababu gani?
La hasha. Kutolewa kwa Chama kuna sababu nyingi. Fatigue. Sisi alivyoeleza Jemedari, the same to maoni yangu kwenye issue ya program ya mazoezi from Dar es Salaam to Dubai, Dubai to Dar es Salaam yani ni sahihi kabisa kwa kilichokuwa kimetokea. Usahihi, yani sahihi kwa aina, kwa maamuzi ya mwalimu aliyofanya kwa kumtoa mchezaji kama Chama. Kwa nini Boko kaumia? Boko kamaliza mechi mbili pia kule. Na Boko alikuwa na fatigue kubwa. Yani inawezekana ukawa unajivuta, unaumia, muscles zinachoka, na la pili baya zaidi unaweza ukaumia ukapata injury moja kwa moja.
Moja kwa moja kakaa muda mrefu.
Kwa hiyo Boko alipata injury.
Na
Muulize hivi nani, Twalib, unakumbuka Yanga walivyocheza na Kagera?
Sio unaelewa?
Nakumbuka.
Unakumbuka ilikuwaje mechi? Walishinda 1-0, lakini it was tough.
Unakumbuka ile mechi? Very tough.
Tough, Kagera wamekosa penalty, sijui nini. It was tough kwa sababu Yanga walikuwa wana fatigue.
Na tulitoka
Na hata Cedric Kaze alikiri.
Unaona?
Yeah.
hapa asubuhi, kauli ambayo nakumbuka ulizungumza, ulisema kwamba hii ni mechi ambayo Yanga inaweza wakapigwa.
Kagera, yes, Kagera wanapaswa kushinda hii game kwa sababu, yes, kwa sababu ukiangalia Yanga walivyokwenda, walivyocheza Club Africain Tunisia, safari ya kutoka hapa kwenda kule, safari ya kurudi baada ya mechi, wakafika Dar es Salaam, wakatoka Dar es Salaam wakaenda Mwanza.
Tena ndio ilikuwa mechi ya kwanza ya Meki.
Ilikuwa ni mechi ambayo Kagera wangepaswa kuitumia sawa sawa na wangeshinda, na ndio maana Yanga walishinda kwa ugumu kweli kweli. The same wamekuja kushinda Simba hivyo hivyo.
Mechi ya Mbeya City.
Na Jemedari, nimeona mimi mechi ya Singida ya juzi na Kagera.
Yeah.
Nimeangalia mechi ya Yanga na Ihefu.
No.
Na nikifikiria hii mnavyosema kuhusiana na safari ya Simba kwenda Dubai. Ukitoka kwenye Mapinduzi ukija hapa kunakuwa na ugumu sana.
Sasa si afadhali umecheza muda mrefu.
Si umecheza muda mrefu pia.
Sasa ni afadhali ndio
Kwa sababu unajua, kwa sababu Singida ameshinda goli
Singida wamecheza mpaka finali na wanacheza kwenye kiwanja
umeona
moja.
kigumu.
Na bora Mapinduzi kwa sababu ni timu.
hivi performance ya Singida United katika Mapinduzi ilikuwaje?
Yeah.
Outstanding.
Yep.
If outstanding. Angalia umetoka mechi waliokuja kupoteza.
Wameshinda goli moja lakini
Wameshinda goli moja lakini
Walishinda goli moja.
wameshinda goli moja lakini kwa shida.
kwa shida.
Kuna mechi hajapoteza hapo.
Wameshinda kwa tabu.
Walishinda.
Yes, wameshinda kwa tabu goli moja. Alafu tunaangalia performance unaiona.
Sasa una swali, unawakuta watu muda wote nyinyi mnafanya mapinduzi. Wao walishafanya mazoezi magumu, wamemaliza, wamerelax, wamekuja kucheza nao.
Wanawasubiri nyinyi mjini. Na msimu wa mwaka juzi kama unakumbuka tulikuwa wote Uhuru pale. Yanga alisimamia tatu pale na Lukaime.
Ndio.
Unakumbuka? Akakutana na Kagera pale kakaa vizuri, ndo alipopoteza namba Kevin Yondani.
Na Kagera wakina Lucha.
Ya kwanza kabisa, unajua moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wa Tanzania tunakosea sana ni kutowapa uhuru makocha wa kufanya kazi yao, kwa sababu unajua at the end of the day whether amefanya maamuzi sahihi ama sio sahihi, atakayewajibika ni yeye. Kwa hiyo nadhani tunapaswa kuwa ungwana kidogo, hasa tukizingatia baadhi ya muktadha au baadhi ya mazingira. Jana ilikuwa ni mechi yake ya kwanza. Of course bado kocha yuko katika ile stage ambayo anajifunza tabia za wachezaji, anajifunza kuwaelewa wanataka nini, wanachezaje, wana face mazingira ya aina gani. Hivi ni vitu vyote vitahitaji more than 3 weeks kuvielewa, sio trip ya Dubai tu kwamba inaweza ikawa imevielewa. Kwa hivyo wanachojaribu Kufanya mashabiki wanaweza wakatengeneza tatizo mahali ambako hata aliko ujue, kwa sababu do you think kocha ampendi Chama ama anachuki naye?
Asingemwanzisha.
Amemuona wapi mpaka, yani kuna nini kinaweza kuwa kimetokea mpaka, yani think of it that way. Kwa bahati mbaya mashabiki huwa hawachukui huo muda wa kufikiria kwamba hebu let me pause, ngoja nifikirie hapa nini kinaweza kuwa kimetokea. Kwa hiyo matokeo yake, unajua kuna msemo sisi Wapare tunasema kwamba maneno huumba. Hii inavyozungumzwa actually ndio inaweza ikatengeneza tatizo sehemu ambako haliko, kwa sababu sometimes kocha naye Roberto anaielewa Simba ni timu ya aina gani. He knows Simba is a political club, na kuna baadhi ya vitu anavifanya kujaribu kujiindia kwa mashabiki, kwa mfano kushangilia ile kwenda chini. Sasa anaweza akayasoma mood ya mashabiki kwamba bana, alafu akataka naye kujionyesha kwamba yeye ni kocha mkubwa, ama akataka kutuma ujumbe pia kwa wachezaji wengine. Kwa hivyo ni muhimu kumwacha kocha afanye kazi yake, kwa sababu at the end of the day kuna muda mwingi sana hawa watu wana spend pamoja kiasi kwamba hawawezi kuwa na uadui kwa muda huu mfupi tu.
Simba wanapaswa kuwa na haraka kiasi hicho chini ya kocha mpya Maestro?
Obvious jibu ni no. Obvious jibu ni no. Hata ukimuuliza mtu yote atasema kwamba unajua kocha anahitaji muda na nini hivyo, lakini obvious jibu ni no, kwamba walimu wanapaswa kupewa nafasi. Ukiangalia sikaja juzi, wanapaswa kupewa nafasi, lakini kuna kitu kingine ambacho kiko hapo. Wenye timu yao wanaoiangalia, wale wanasema sisi ni timu, wanaiangalia timu kwenye kipindi ambacho kilichopita cha mechi kadhaa zilizopita, timu ilivyokuwa ikicheza na pale inapokuja mwalimu mpya, si umeelewa? Je, wameanzia pale pale ama wamekuwa wana mwendelezo? Unajaribu kujiuliza kwenye mechi nini kilitokea. Kelele zinazokuja ni kutokana na kile kilichotokea katika mchezo, si umeelewa? Lakini of course ni lazima pia usifie Mbeya City jinsi ilivyocheza kwenye mazingira yale ya mechi ya jana. Walicheza vizuri hata kama yani hata ule muda ambao walikuwa pungufu bado hawakutoka kwenye plan ya mwalimu, walibaki katika plani ya mwalimu na wakaweza kuisumbua Simba. Unajua kuna kipindi ulimsikia Mgunda alisimama pale akasema, hey, it was amazing. Akasema hivi, Mgunda Said, hilo hao wako pungufu.
Wako pungufu wachezaji.
Kwa nini sisi hatuchezi mpira? Kwa nini mpira sisi tunauacha, hatuchezi, tunacheza tu kwenye mazingira kuwa na uoga? Wacha tukae nao mpira. Yaani sauti unajua imesikia kwenye TV hiyo, yani muda wote
Na hapo unajua kwa nini maestro? Kama timu ikiwa pungufu na nyinyi mna faida ya idadi ya watu kiwanjani, sehemu peke yake mtakaoona hiyo faida yenu ni kama huo mpira mtakuwa mnapasiana pasiana, kwa sababu wao watapungua kwenye kukaba.
ya watu mnapasiana, umeona kwenye kukaba.
Unajua idadi pale iko sawa sawa. Sasa kuna mtu kusema kila mtu acheze na mtu mmoja, manake kuna mtu mmoja wa kwenu atakuwa anacheza peke yake. Ndio hiyo faida mtaipata.
Maana yake.
Hata pale mtakapogawana kwamba mabeki watabaki pale, lakini mtabaki na mastraika wawili au mmoja, sisi tutarudi tutakaa na viungo na watu wengine tutachukua mastraika wao, lakini kutakuwa na mtu mmoja anatembea tupu.